Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Ostaz Juma na Musoma pamoja na issue ambayo jana tuliwaletea wana 2GETHER, issue ya Sallam SK kuonekana akicheza wimbo wa kwake Harmonize Single Again kwenye club ya Element jijini Dar es Salaam.
Sawa sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Na jamaa aga anapenda sana kwenda pale Element, anakula bata na nini.
Mwamba anapiga. Anakula bata.
Kwa hiyo maana yake alienda pale na akaenda kule kwa DJ, afu akawa na play nyimbo mbalimbali, na akawa ameplay pia na wimbo wa Harmonize Single Again.
Mm. Sawa sawa sawa. Single Again. Mm.
Watu walifurahi sana.
Mm.
Watu walifurahi sana, alafu pia na yeye pia anaonekana jamaa anaupenda sana huo wimbo.
Anaupenda ule wimbo.
Kwa sababu alivyokuwa na play kwa vibe na nini, unajua zile.
Anaenjoy, anausikilizaga sana.
Anaujua, anausikiliza.
Mm. Mm.
Ana play alipokuwa anafika kwenye Single Again ananyamazisha watu kule wanaitikia safi yani.
Wanaitikia. Mm. Kwa maanake nilichokuja kugundua hawa wasanii pia wana hawa manager hata kama wana mabifu lakini nyimbo zao gana, yaani kumsikiza nyimbo za mwenzake huwa anasikiliza.
Yeah.
Nikuja kugundua siku ile Diamond anaimba ngoma ya Sumu ya kwake Alikiba wakiwa na Abdukiba, akasema kumbe hawa watu hawa wako makini sana. Mtu paka
Sema wanasikiliza, hatakiwi mtu kujua.
niko peke yangu ndani, kama ni kwenye gari amefunga vioo, yani sauti haitoki. Ni yeye ndani tu anafia mle peke yake. Sasa hii ngoma ni kali, amrudia tena, anarudia peke yake. Lakini baada ya kutoka nje, maskini wa Mungu, kuna watu wametoa flop, wametoa flop album ya ovyo. Kumbe ameshasikiza yote. Kwa mfano kipindi anamwambia Harmonize album yake imebuma, lakini ametoa albamu lakini bora hata mwenzake katoa kawimbo kametembea, ambao ni Alikiba, sababu ni kile kana kale kawimbo gani kale?
Ametoa albamu nyingi nyingi. Utu na utulivu.
Utu na utulivu. Bora
Ametoa albamu kwenye ile albamu umepatikana wimbo.
kawimbo kamoja kidogo mwenzake hata kuna kawimbo kamoja kametembea, lakini yule mwingine katoa albamu ovyo. Kwa maana yake alisikiza ngoma zote akasema okay,
Kwamba anasema ametoa albamu ikabuma,
akaongeza nyingine, akaongeza manyimbo
akaongeza nyimbo. Nyimbo nyingi.
lakini zikabuma, maanake zikabuma.
Lakini zile pia
Kwa maana yake alikuwa anasikiliza. Kwa hiyo Sallam SK kuelewa ngoma ya Single Again ni ngoma of course ambayo inafanya vizuri.
anafuatilia. Inafanya vizuri. Sasa Ostaz bana yeye hajapenda.
Hicho kitendo.
Amkuja kuachana. Sababu sana naona labda hawa ni wanafiki.
Wajipendekeza hao.
Harmonize anamuona, lakini Ostaz, kazi ambayo anaifanya Harmonize nani? Ostaz.
Sidhani kama hata huwaga anaitambua, kwa sababu hata kwenye machawa hata angekuwa anamtaja. Yaani ingekuwa hata ashasikia hata siku moja Harmonize kwa lakini yupo kimya kabisa karibia miaka 100, sivyo neno mwaka wa pili yupo jamaa.
Amesha nyamaza kabisa. Sema labda kitu ambacho labda Harmonize labda ameogopa kujihusisha na huyo Ostaz ni kwamba anawakandia sana wale. Yaani yeye hatetei Harmonize kwa upande wake.
Hata kidogo. Sawa.
Yaani unajua kuna wale machawa kwamba yani yeye amejivika kwa Harmonize tu.
Amejikita tu kwa Harmonize, Harmonize.
Sasa yeye huyo Ostaz, yani yeye anamtetea Harmonize lakini kwa kuwaponda sana wale.
Wale wengine
Yaani unakuta topic kwao ni kuwahusu wale.
kina Diamond, Zuchu, nani hivyo, yani Diamond, Zuchu.
Kina Diamond, Zuchu na nini. Kwa maana yake Harmonize akiungana nao, maana akiungana na huyu maana yake wataona WCB wake anaungana kumbe na watu ambao sisi wanatudhalilisha, wanatutukana, wanatufanyaje, unajua zile.
Jamaa kumbe anaungana kabisa.
Sasa Ostaz bwana baada ya kuona hiyo video akaja akapost hiyo video ya Sallam SK na kuja kusema kwamba msanii mkubwa kama Harmonize ni kama maji tu na ni lazima uyanywe au uyaoge. Anasema anamuona Sallam SK akicheza wimbo wa Single Again wa kwake Harmonize kwa furaha tena isiyo na kifani. Harmonize ni kubwa, ni kubwa lao. Anasema sio baba lao, kubwa lao. Hata huyo baba lao anaye mkubwa. Sasa mkubwa wao ni Harmonize, kubwa lao. Alafu tena akamalizia kwa kusema kubwa lao.
Okay. Kwa maana yake Diamond akijiita baba lao, ana kubwa lao ambaye ni Konde Boy.
Hata huyo baba lao ana mkubwa wake, kubwa lao.
Ana mkubwa wake ambaye ni Harmonize, kubwa lao. Yeye ni kusupport tu, lakini mimi pia huwa nakaa nafikiria kwa situation ambayo inaenda hivi itafikiaga hatua Harmonize na Diamond watakuja wapatane. Yaani kwa sababu nikiangalia kama kina Mdimples, sababu Mdimples na Diamond ilikuwa ni vita kabisa ile, ilikuwa ni nzito.
Aingiza hadi mzazi.
Mambo mazito yale. Lakini mwisho wa siku unaona kidogo mwamba wapo naye fresh kabisa. Kwa hiyo taratibu tu Harmonize ipo siku ataandika makala ndefu akwambia nimekusamea brother, najua ulinikosea, kwa hiyo naomba uniombe msamaha wewe kidogo.
Hawa watu kupatana itakuwa ni kwa sababu wote wanajiogopa.
Kwamba Diamond anamuogopa dogo.
Yaani sio anamuogopa. Yaani amuogopi labda kimzidi, no.
Okay,
Yaani wanajihofia kwamba hapa tukirudiana yani itakuwa ni kunafikiana.
Itakuwa ni unafiki.
So unaona hata Diamond alipo Ombogo wa msamaha na Harmonize. Harmonize ashamuomba msamaha, akamwambia bwana brother, haya yote tunaoyafanya ni kwa ajili tu ya muziki na nini.
Nishaomba msamaha. Sawa.
Lakini Diamond yeye akakaa kimya.
Akakaa kimya na akasema hajaona.
Hakusema hata hajaona.
Alikuja
Yeye baadaye Harmonize akaendaga Zanzibar akasema mtu akatoka kionjo cha ule wimbo wake, mtu unamsaidia mama, babako anatapatapa.
Namsaidia baba. Saidia mama.
Sasa Diamond akaja akafanya interview akasema sasa si mnaona, yani mtu ni mnafiki kwamba anaomba msamaha alafu kesho yake tu anaenda sehemu anaenda kukuongea vibaya.
Anaomba msamaha. Anaenda sehemu anaenda kukunanga, kukuongea vibaya.
Kwa wewe unaweza ukajaa kwenye huu msamaha ukazania ndogo amejishusha alafu kesho akaenda kukulipua.
Alafu kesho jamaa ameelewa. Kesho akakulipua tena.
Kwa wote nadhani wataogopana kwenye hicho kwamba je, huyu kweli huu msamaha ambao anautaka ni kweli?
Hivi ikitokea kwa mfano Diamond alivyokuwa amesema kwamba Nangwanda aka tarehe 3 mwezi wa 9 akatokea kwenye show. Mwamba akatokea kweli.
Kwa surprise.
Kwa surprise.
Anaweza akanyimwa nafasi.
Diamond akamfukuza.
Anaweza kuwepo lakini kama shabiki.
Akamwambia sasa mwanangu wewe unakujaje huku mwanangu? Alikuja alafu Diamond maskini Mungu alikuja yeye mwenyewe mtoa haraka nauli yake kuniomba kasho nimpe 10,000. Of course inawezekana Mwamba akamkazia, lakini kama wasanii ikitokea hivyo kikweli inaweza kuwa ni bonge la surprise.
Na Diamond akimnyima nafasi ataonekana kweli huyu jamaa.
Itakuwa ni vita nzito sana.
Lakini WCB watasema alikuwa amepeleka madawa.
Alikuwa ameenda kuloga show ili bume. Hawachelewi.
Au WCB watasema walikuwa wanataka aende pale ili baadaye aseme bila mimi.
Akaongea Kiruga. Walisema kwamba Harmonize alipandaga jukwani Kiruga akamwambia Mtwara sijui nini huyu jamaa msifanyie.
Akaanza kuongea Kiruga. Msije kwenye show zake.
Haya watu ni hatari kweli kweli.
Eti alipopanda Harmonize watu wakashabikia sana. Alipopanda Diamond wakaanza kuondoka.
Watu kwamba ashawaambia akija msipige makofi wala nini, ameshaongea Kiruga chao kule Kimakonde. Kwa hiyo maana yake vita ni nzito sana kwa kweli. Hawa watu hawa ni kazi.
Yakaja akasema mimi napenda hivi, wasapotiane bwana, watu wawache uchochezi, watu waache uchochezi. Yakaja akasema kwamba ndo muda wa kula mafao yako ya uzeeni kupitia kushabikia vijana. Hongera sana, lakini usitoke mchezoni, uzee usiuharibu.
Sawa.
Huyu akaja akasema kwamba samahani kusema ukweli kwa nitakachokisema, ila wanamemba wa peji hii lazima wakubali nitakachokisema kwenye comment, maana haya ni maono yangu na haya ndio nafikiria na haya ndio nafikiri. Maana kila mtu yuko huru kutoa maoni yake kwa namna anavyotaka, sababu tuko katika nchi ya demokrasia. Kwanza kabisa nilitamani sana kutoa maoni yangu, alafu ili
Inatembea kila page.
nilikuwa nadhania mimi hapa ndio imanzi hivi, nikadhania labda
Yaani huyu jamaa ana tatizo huyu. Hana chochote.
mwisho wa siku anasema eti, mwisho wa siku anakuja kusema hivi, kwa hiyo nimekuja kuhitimisha kwamba sina la kusema. Asanteni.
Msumbufu wa nchi.